Mtazamaji wa Mtu Mweusi Gospel, hapa tuko katika kanisa la FPCT Gongo la Mboto, na moja kwa moja kilichotuleta hapa leo ni tamasha. Tamasha la kusifu na kuabudu limeandaliwa na vijana wa hapa Gongo la Mboto, na moja kwa moja katika tamasha hili tumekutana na waimbaji mbalimbali sana wa nyimbo za Injili. Moja kwa moja na kukutanisha na mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, huyu anaitwa Elisha Kid.
Kid.
Moja kwa moja yeye atajielezea jina lake vizuri, nisiharibu jina lake, ngoja tumsikize moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Watazamaji wa Mtu Mweusi Gospel wanataka kujua time hii wanaongea na nani. Pamoja na mimi nakujua, lakini watazamaji wanataka wajue wanaongea na nani time hii.
Kwa majina naitwa Elisha Kid, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay, Elisha Kid, watu wanataka wafahamu mwimbaji wa nyimbo za Injili. Labda kuna nyimbo gani ambayo wewe ulishawahi kurekodi na mtu akasema, "Oh, ndio huyu."
Kwa nyimbo nimerekodi nyingi, ila kwa nyimbo niliyoitoa mojawapo inaitwa Umeniumba.
Inaitwa Umeniumba.
Inaitwa Umeniumba.
Shirikiane kwa sauti, eh?
Iko YouTube. Iko YouTube sasa hivi.
Ndio.
Unaweza kuingia kwa YouTube yangu ya Elisha Kid. Unaingia unaandika Elisha Kid Umeniumba.
Bado nafasi yako Okay, watazamaji wa Mtu Mweusi Gospel, huyu ni Elisha Kid na anasema kwamba nyimbo yake iko pale katika YouTube yake. Ukishaingia YouTube nenda Elisha Kid, utaipata moja kwa moja nyimbo yake, na nyimbo inaitwa Umeniumba. Elisha Kid, vijana wengi naona mnachipukia sana kwenye uimbaji.
Yaani kweli.
Na yani kila unapokwenda unakuta vijana wamesema mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kuna mafanikio gani kwenye uimbaji wa Injili?
Mafanikio yako mengi, ila mafanikio mojawapo ni kuandikwa kitabuni kwa Bwana.
Okay.
Hilo ndio jambo la kwanza, lakini jambo la pili, Mungu anaketi katika sifa. Ndio. Nishasema anaketi katika sifa. Kwa hiyo sisi ni shauku yetu, ni haki yetu kumsifu Mungu. Kwa hiyo ipo katika haki ya kumsifu Mungu. Ukitoa na mafanikio, ila mafanikio yako mengi kwa sababu Yesu mwenyewe alisema nifuateni mimi afu mengine yote mtazidishiwa. Yeah.
Na katika uimbaji wako umebezi kwenye sifa, umebezi kwenye maabudu?
Mi vyote vyote, ingawa sasa hivi napiga kwenye sifa kwanza.
Ndio.
Nimeangalia kwanza kwenye sifa kidogo, afu kwenye abudu kidogo itafuata baadaye.
Waimbaji wengi wanasema oh, changamoto ni maproducer. Producer wanaweza wakafuata kwa na nyimbo yangu nataka kurekodi, anakutajia gharama juu. Hivi changamoto hizi kwenye uimbaji mnakwepa nayo vipi? Swala la maproducer.
Changamoto kusema kweli zipo, sio uongo, zipo changamoto nyingi, unakuta producer anaenda wengine wababaishaji, unajua kwenye ukweli na wababaishaji huko.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto nyingi sana tunakutana nazo, lakini Mungu ni mwema, yote anatushindia. Hivyo hivyo mwisho wa siku tuna rekodi na mambo yanaenda vizuri, tunamtukuza Bwana.
Labda unasema kwamba nataka nifanye kolabo na mtu kwa wewe ambaye kuna mtu anajitokeza anataka afanye kolabo na wewe, lakini kukupata moja kwa moja anakuwa shida. Labda yule mtu ambaye anataka kufanya kolabo na wewe unamkaribishaje? Yuko tayari, uko tayari kufanya naye kolabo?
Kusema kweli mimi niko tayari kufanya collab na mtumishi yoyote, mwimbaji yoyote wa Injili, niko tayari. Labda kwa namba tu nitaje wazielewe, ni 0713 78 53 21. Narudia tena 0713 78 53 21.
Hiyo namba yake Elisha Kid, ukimhitaji utampigia kwa namba hiyo. Elisha Kid, kwa hapo unapatikana maeneo gani? Au labda kwa kanda hii ya Pwani unapatikana maeneo gani?
Mimi niko na kaa Kisarawe, huu mkoa wa Pwani.
Unakaa Kisarawe. Kwa hiyo makazi yako ya Kisarawe, na ukitaka kufanya huduma ina maana wewe ni wa Kisarawe tu au unafanya sehemu yoyote?
Kisarawe kabisa. Mimi sio wa Kisarawe peke yake, kihuduma sio wa Kisarawe, ni dunia nzima.
Ndio.
Kwa hiyo popote ambapo umenihitaji unaweza kuniita.
Huwa waimbaji wanakutana na changamoto, unakuta unaambia Elisha Kid njoo Tabora. Sawa? Leo tunataka uje Tabora tuimbie hivi na hivi. Unafika yule aliyekupigia simu hapatikani hewani. Na ushaingia mji wa watu. Ushakutana na changamoto hiyo?
Kusema kweli sijawahi kukutana nayo, lakini naomba pia Mungu aniepushe kwa hilo nisikutane nalo, ila wengi na waimbaji wenzangu nikikutana nao wananiambia kitu kama hicho kwamba nimefika sehemu fulani alafu alikuwa ameniita simuoni, umeona?
Ndio. Ndio.
Kuna pale changamoto hii. Kiukweli watu wengine wanateseka sana katika uimbaji wengi, lakini ndio hivyo, kila mtu ana njia yake ambayo Mungu amemwandalia ili kupita katika sehemu fulani.
Pale Kisarawe unaabudu katika kanisa gani?
Kisarawe.
Kisarawe naabudu FPCT. Ukifika pale Kisarawe stendi ulizia kanisa la FPCT.
Sasa waimbaji wa Injili tuone imekaaje.
Oh. Okay, watazamaji wa Mtu Mweusi Gospel, huyu ni Elisha Kid na anakuambia ukimhitaji anapatikana pale Kisarawe, yuko FPCT Kisarawe. Kwa hiyo huduma zake kokote kule ukimhitaji yeye yuko tayari kufanya kazi na wewe. Na yeye sio kufanya kazi na wewe tu, yeye anamtumikia Mungu. Kwa hiyo ukimhitaji usimwogope, muite popote atakutumikia. Waimbaji wengi ukiwapeleka kwenye akapera huwa wanafeli. Mimi nataka nione, nipe akapera moja. Watazamaji wa Mtu Mweusi Gospel wasikie akapera yako.
Hilo ni jaribu, hilo ni jaribu, kwa waganga si jaribu, Mungu ye tabibu, yeye atajibu, atakutibu, kwa kindo wajibu, yanayokusibu kama Ayubu.
Asante sana, asante sana. Hilo ni jaribu, Mungu atakutibu. Ya, ni vizuri sana, nimependa huo mstari. Ya. Elisha, tunasema asante sana. Tunakushukuru kwa time yako. Karibu sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Amina.